What? Sema hi guys. Sema hi guys. Guys, mambo. Welcome back to my channel. If you're new here, na mara ya kwanza kuna sura hii, mambo. Naitwa Haika and welcome to my channel. I'm a mother of two. Okay, this is my daughter and this is my son, Imani and Nuru. Anyways, we are going to clinic. My, not Nuru's clinic, it's my clinic. The routine one, yeah, 2 weeks after CS. Yeah, I'm a 2 weeks after delivery. So I'm going to the hospital. Also, I want Nuru to be checked. Kwa sababu alikuwa hospitali na jaundice, manjano. But we have been breastfeeding na the son. The son and breastfeeding, jua na kunyonyesha. So I want him to be checked, her to be checked too. Yeah, that's it. Yes. And huyo ana reminder. Yes. I've just called. Anakuja. Yes. Gari. Maka sikuelewi. And my baby wrap. Yes, I think I've nimekosea somewhere kwenye hii wrap. Not sure. I don't. I have to watch my videos. I kuangalia kama hii wrap nimekosea. Okay. It's also bado sijaangalia, but I know there's somewhere I'm wrong kwenye kuweka hii wrap. But the wraps hizi za nguo hivi, I use them at the newborn stage, newborn, yeah. Sana sana mpaka Imani, acha, acha, acha tu ya mtoto. Kama nilivyowaambia, Imani anabaki home, although hajui hapo, hajaelewi. Nyuma babake anajiandaa kwenda kazini, amemwacha huko, amejua kwamba tunaenda. Bye. Jamani, jamani, eh. Nini? Nenda kwa baba, nenda kanichukulie viatu kwa baba, kachukue viatu. Hurry up, bye. Ndugu yangu kuchukua viatu. Hey guys, tumeshafika clinic. We are at the hospital now. Okay. Dogo amelala kabisa.
Sawa. Thank you.
Sasa. Nimeamua niongee na nyie 'cause I knew kima hapa I won't talk to you again. My baby is crying. Nadhani hapa anasikia njaa. And so nilichokuwa nataka niwaambie, went to hospital, tumeona daktari and akasema the mshono is just fine. So akanipa dawa, ameniandikia kuna dawa ya kupaka na antibiotics na some antibiotics Amenipatia. That's it. And akamwangalia pia. By the way, even niwaambie the thing with vitovu vya wanangu wote wawili vimechelewa kukatika, yani vitovu vyao vimeenda to 2 weeks. And unajua Imani, I felt okay maybe, na niliuliza kwetu kwao, nobody amekaa na kitovu muda mrefu hivyo. If you follow me on Instagram, nilishai kuuliza, nilikuwa stressed sana na Imani. This time na huyu sikuwa stressed that much, lakini pia kikachukua muda, kilienda mpaka 2 weeks. Yani juzi ndo kitovu kimetoka, kimeanguka. And then ikabidi nimuulize daktari, na nilikuwa naongea na my best friend and I was like, ama mkono wa daktari, so yani mkono wake, tunajua ile zile beliefs za kwamba mkono wake, and that's why vitovu vya watoto wangu vinachelewa, because I'm the only one. Everyone is telling me 3 days, I'm the only one who goes to 2 weeks. Mpaka nakuwaga scared. Hata ulikuwa nishaanza kuwa scared, nishauliza ChatGPT, yani nisha Anyways, anyway, by the way, hata the daktari wa watoto last time kwa Imani aliniambia, "Don't worry, it can go to one month, just make sure hakuna smell wala usaa," something like, and I was making sure that I keep on cleaning. Leo ndo daktari akaniambia it's because of the dawa they are giving us in the hospital. That dawa ndo it takes to 2 weeks. I was like, "Oh my God, you would have told me." Not kwamba I could change, could stop using the dawa. Another thing with me, sijui kwa nini kuna vitu vingine nafuata, yani kama my mom was like, "Tumia chumvi, tumia spirit." My neighbor was using spirit, mwanae 2-3 days sijui kimetoka, but mimi nikawa nimekataa, nikasema just use the dawa ya hospitali, kile kidawa tunachopewaga. Akaniambia that dawa is the one which, na akaniambia kabisa 2 weeks, and I was like, kumbe it's the dawa. Na kwa nini yule daktari wa watoto hakuniambia siku ile? Akaniambia tu dawa, kwamba mwanangu hana shida tu, ni dawa, mtoto wako hana shida jamani, tumeshinda kuniambia hivyo. Mimi nikawa najua ni watoto wangu, ni uzao wangu, what's wrong with my kids? Kwani tunakaa vitofu, kumbe ni dawa na tunapewa the hospital dawa, sio spirit, sio chumvi, ni that kadawa, sio inaitwa Cleoid, something like that. Basi akaniambia hivyo, nikamwambia pia kuhusu jaundice ya huyu, akamwangalia akasema sasa hivi uko sawa, niendelee tu kucheza na jua na kunyonyesha for the meantime, and if there's anything else. Also we were talking about family planning, akaniambia nisubiri kwanza kidogo for the 2 weeks kwanza huku ku heal the mshono will completely okay, kwa sababu kuna kitu huko alikuwa anaangalia kwenye mshono, akaniambia nisubiri tena 2 weeks, nitumie hiyo dawa niangalie 2 weeks, then niende sasa kuweka the family planning. Akaniambia pia, akaniambia tu hataki niweke family planning if there is any jikoni kwangu huko juu uchafu. Siki family planning if there's any infection, kwanza tusubiri we heal. Haya, kuhusu tumbo nikamwambia daktari, this time tumbo wangu ime take time ku shrink. Akasema, "Don't worry, after the 2 weeks you start kubana it." I can start kubana it. That's it. And then my doctor is still forcing me to have, yani kwamba to have third baby. And ananiambia like, "Now no, Aika, you pumzika sawa. I see you're so tired. You're not How can I be tired? We've been breastfeeding since 2024." And alafu mmeona kama I look like I'm not sleeping. Imagine I'm sleeping, but I'm not sleeping. Huyu, this by the way, my daughter and my son are very different, very different. Huyu hatusumbui usiku. Can't imagine. Okay, maybe I'm talking too soon, but we are 2 weeks now, 2 weeks and some days. Usiku no. No, only twice alitusumbua kwa sababu ya tumbo, and that's it. Twice ama three times hivyo. Umeona yeye mpaka nilikuwa nawaza kwamba anaumwa. Yeye ni kunyonya kulala, kunyonya kulala. Tena ile mara ya kwanza nilipotoka hospitali nilikuwa inabidi tu monitor na hiyo jaundice ilivyomshika manjano. Inabidi tu monitor after every 2 hours tunamwamsha kunyonya, kwa usipomwamsha alikuwa anaendelea kulala. Sasa hivi umeona kama anavolia akiwa na njaa. Sasa hivi analia akiwa na njaa, poops well, anapia ni vya kutosha, ni after nini nambadilisha. Sasa hivi hapa kimaliza hapa nitambadilisha hii diaper. Yeah, sasa hivi she is doing, but she's not a, yani hasumbu.
Hivyo okay, can't say, I don't know how to put it, lakini sio yule mtoto wa usiku. Imani was that. This one is not. Okay, ask me why am I not sleeping? I don't know, it's the motherly. I wake up mwenyewe saa ingine usiku mwenyewe namwamsha kunyonya. Sema huyu hata ukimwamsha kunyonya, yani nikimweka kwenye nyonyo ananyonya kwa milala. So kwa hiyo namwamsha hivyo, namweka. Pia nimegundua akiwa akiburp vizuri, yani akiburp vizuri hata kusumbua tumbo. So saa ingine nakaa namburpisha, yani na hivyo analala hapa juu hivyo, na kisha yani she has burp kabisa kabisa, ili tumbo lisimsumbue, la sivyo anaweza hata akacheua wakati amelala hivi ama amelala hivi. Kwa hiyo I don't want that, but Imani ndo anatupeleka mbio kwa sababu he has left the boob that went a little bit. Alikuwa fussy tu mara moja usiku aliamka akawa anataka nyonyo, yani kwa lazima akawa mpaka anasukuma huyu and kulala kwenye kitanda chake. Most of the time anaamka usiku anakuja kulala na sisi, anaamka usiku na kuja kulala na sisi. But other than that, we are doing great, we are doing fine. I went to the supermarket nikanunua vitu. I also looked at some stuffs in the frozen aisle. She was inspired. Anyway, yeah, that's it. I'll give you, I think after here nitawapa homework before mtakuwa mshaona vlog ya life for my day with me with these two under one, because nobody is 2 years old. Okay, so that's it. Yeah, that's it. That's the only update. Is there anything else I wanted to tell you? No, there's nothing. Yeah. And what? By the way, nilikuwa conned before kwenda theater na mteja. I will talk about this next day when I'm healed completely. For now, just know nilipigwa. Nilipigwa. Niligongwa. Nilikuwa washed. Anyways, guys, I'll see you in my next one. Don't forget to like. Guys, hivi kwa nini hamlike? Why? Trying, I'm doing my best. Anyways, don't forget to like. Kama kawaida, mimi naye tutaonana on the next one. Ciao, babes.